Sasa mimi nitaka kuambia hapa, sasa hivi sisi tuishi sasa. Kwani niwaulizeni, hakukuzuka katika miaka michache iliyopita kundi laitwa Daesh? Mnakumbuka Daulatul Islam, kujiita hivyo. Wakawa na khalifa wao muita Abu Bakar al-Baghdadi. Hawakuwepo? Sijui walikuwepo. Na waulizeni swali. Sasa hivi ndugu zetu wadhulumiwa, wauawa Gaza, wako wapi? Ushajiuliza swali? Wako wapi Daesh walikuwa wakitia kisunzi nchi za Kiislamu, wakivamia nchi baada ya nyingine? Na waulizeni swali, Al-Qaida wako wapi? Sahihi. Wako wapi? Ama muelewi? Haya makundi yote ya kigaidi ya mnaoyajua nyinyi katika ulimwengu huu wetu yako wapi leo kuwasaidia wale ndugu zetu, ikiwa ni wakweli kwa wao wataka jihad fi sabilillah? Yako wapi? Si wana silaha? Wakitaka sasa hivi hapa msikitini kutulepua hapa, walepua mara moja. Takuja na mabomu hapa, Allahu Akbar, awaue nyote nyinyi. Unaenda peponi. Sasa hivi hapa uwe watu wote msikitini. Hajali mtu yuwaswali, wa rukuu, wa sujudu. Hajali. Tena aweza kukongojea waswali pale wasujudu pale ndio yukuua, hajui kupa husnul khatima. Wa wapi? Na waulizeni hili swali. Na kila Muislamu ajiulize hili swali, wako wapi? Sasa ndo nawajilia na jawabu katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wa mwisho atatoka katika jeshi la nani? La Dajjal. Wallahi sina shaka kuwa makundi yote gaidi haya nyuma yao wako kufaru, sina shaka nyuma yao wako nchi kubwa za kikafiri. Wa ila silaha watu wa wapi? Waishi vipi ya watu? Silaha zao wazitoa wapi wakati silaha zatengezwa na nchi za kikafiri? Hawa wanaosema wako wapi? Ndugu zetu wa Gaza wahitajia kule, wako wapi kama ni wa kweli? Hili swali jiulize. Wakati kupendua pendua serikali za nchi za Kiislamu walikuwepo Libya, walikuwepo Suria, walikuwepo Iraq, walikuwepo. Na hizi nchi zote hizi ziko karibu na Palestine, si ziko mbali. Wako wapi? Na khalifa wao yule mzayyaf yu wapi? Ili swali jiulize, utajua kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema watakuja kutoka katika safu ya Dajjal. Ndio hivyo hivyo.